Un peu de décalé parce que l'afro c'était pas au total.
Ah, donc, donc vous faisiez copier les Américains, j'espère.
Wana tobanda kolanda bavie na biso nani. Non, surtout les Français aussi, bavie na biso ya Kinshasa, ba Alexis Legal, Marshall Dixon, Biso na Biso, ba groupe eza ebele na à l'époque ile wakati.
Yeah. Ah, ah, ouais, ouais, ouais. Na nafikiri hata Makoma pia kipindi kile wengi walikuwa wanapenda sana sababu walikuwa wanapiga zile rap.
Oui, oui, oui. Napesi yo nde motema na nga na elikya na nga, napesi yo Nzambe salelanga.
C'est ça. C'est ça, Maji Safi. Ok, ta première single, comment tu t'es retrouvé en studio avec ta première single et comment était les...
Ouais. Pour les groupes ou comment? Parce que moi j'ai débuté au groupe.
Ouais.
C'était AMRP.
Ok, après groupe yako sasa wewe peke ukaanza kufanya.
J'ai fait une chanson, ya chanson publicitaire. Ni mpaka leo iko napigwa kwa ile vile yetu. KFM, chanson ya KFM. Bon, bariona talango ba mutu mwa alingiaka pa nani pa concert yetu, akafurahikia talango, akaniambia: "Oh, cherche moi la radio comme ma media ingine inavuma huku West." Sina bien kuitaya, njo ile radio ndio ilikuwa na cartonné mena bakanipesha ile opportunité ya kufanya chanson, ndo nikaandika ile mwimbo, nikaimba ile chanson yangu mie na mtoto wa promoteur wa ekole yetu, et elle s'appelait Sarah Mchanga. Ndio tukafanya hivyo.
Kuna wimbo mmoja unaitwa Chomeka, eh? Chomeka. Nafikiri hapo ndo jina Jeffrey Majisafi Chomeka litokea.
Wewe.
Huu wimbo Chomeka niliusikiaga na mimi pia. Kipindi hicho nilikuwa natoka Dar es Salaam nafikiri, yani. Nitoka Dar es Salaam nakuja Kongo kuja kutembea, nikakutana na wimbo unaitwa Chomeka.
Chomeka.
Chomeka, Chomeka, Chomeka. Ulivuma, nilifika Kalemi, nikaenda wapi, ukavuma sana ule wimbo. Nilipokuja Uvira nikaambiwa kwamba huu wimbo ni wa Jeffrey Majisafi Chomeka. Lakini wengi hawaku appreciate, hawakuamini kwamba wewe ndio ulifanya ile ngoma.
Bo
Na kurudisha nyuma kidogo eh.
Uvira kuko problème moya. Dossier ilipita hapa mwaka juzi. Nilifanya mwimbo mwana mwimbia administrateur ya territoire. Artiste mwa munene ku Dar es Salaam akakopie, mais tout le monde abakuwaka aussi sûr na ile.
Hii Harmonize.
En bref, cela veut dire batu ya Uvira bako sûr na ba œuvre locale, kama mtu anaweza kuwa hapa anafanya kitu ya munene. Aussi, il faut savoir que moi je suis venu artiste, donc une star à Uvira. C'est pas Uvira qui m'a fabriqué. Donc moi je suis venu la star.
Oh.
Je suis venu juste dans des passages. Nazaka, et aussi j'ai pas l'endroit où ile yenye naweza kusema hii ndio endroit mimi nafanyaka nani carrière yangu ya muziki base, parce que mtu wa Lubumbashi atanita, wa kwetu, wa Kukindo atanita, wa Kisangani, mwa aliniona Kalemi, Misisi, hapa Bujumbura, Dar es Salaam, Bukavu.
Kwa hiyo ya muziki
Na informé que Bukavu naza na fan base ya GT. Aussi napesaki yo toli moko boye, nalobi hein, ma première fois oyo nakokota na Bukavu. Ah.
kidogo bwana, mais avant d'abord de continuer avec ça, je t'avais demandé ma question était celle-ci. La chanson Chomeka, hein? Est-ce que ni wewe ndo compositeur et chanteur wa ile chanson? Na kurudisha nyuma kidogo, ilikreaka polémique mingi hapa Uvira et beaucoup de gens ont parlé de ça, c'est pas lui, de tout ça.
Ouais. Ouais.
Histoire.
Eza nzembo na ngai, chanson yango.
Bien sûr.
Ah oui.
Na isahau kidogo.
Oyo toza na banzembo ebele ya kilo, tu vois.
Est-ce que unaweza kunipatia nani akapela kidogo ya.
Mwana mwasi biloko nzoto mama o ningisa loketo, ningisa loketo mama uyeyeye abrugodo brugodo mundende. Eza nango boto somoni biso tobeta musique ya kilo mpe eleki bamilie, tu vois, avec mon style, bato ya koto bakocomprendre te, tu vois.
Voilà.
J'ai fait une chanson si on a mabord, tu vois, mes chansons comme Mekomba, eza na bamélodie moko boye vraiment, hein?
On a ouais, ouais, ouais. Et ça aussi que ça cartonné. Ça cartonné.
Mabor, Mekomba, ota comprendre en retard eloko ya bongo, tu vois.
Voilà. Hiki kipindi The Planet, mtaelewa cause tunazungumza kwa lugha zote. Haijalishi kwamba mtu yuko vipi, yuko vipi, yani msanii yeyote ambaye atakuja, iwe ni Kirundi, Mnyarwanda, Mjerumani, même aussi les Chinois, hein.
Ah.
Wewe ni kuna pia na ni Chinois. Avec ça tuna essayer ku push muziki. Idea ni nini? Tunataka kila mtu mahali ambapo anapatikana aweze kujua, asikie, aelewe au juste ni nini kile kinaendelea katika eneo fulani.
Wow.
Et that's why tunazungumza iko Swahili facile.
Facile, ouais.
Comme on le dit, Swahili facile.
Facile.
On mélange tout ça, mais tunaendelea. Hapa nyuma nyuma ulitoa albamu. Right. Albamu ilizunguka kidogo. Hebu tuongelee kidogo kuhusu albamu. Jina, kwa nini ulichagua ile jina ya ile albamu?
Album titre yao ilikuwa Kaki ya Moyo.
Kaki ya Moyo, eh.